Naam, mpendwa mtazamaji wa Robert TV, nimeshafika Texas tayari kwa kuendeleza mikutano mahali hapa kama tulivyosema tarehe 9 mpaka tarehe 11. Kwa hiyo niko Texas. Nataka nikupe ratiba sasa rasmi, maana naona kuna sintofahamu kati ya tarehe na wapi wapi pamekuwa cancelled. Kwa hiyo watu nimeamua kurudi tena ili ni update tena upya. Ni vizuri kuhakikisha unapata update mara kwa mara. Kama unapopanda ndege hapa Amerika, mara kwa mara unahitaji kuupdate, kucheck in, kucheki ndege yako ipo vile vile au umebadilishiwa section, umebadilishiwa nini, mara kwa mara wanaingia kwenye TV kucheki update. Kwa hiyo ni vizuri wewe nayo kucheki update hapa katika state yako. Pale ambapo unaona kuna sintofahamu ni bora ukauliza zaidi ukajua. Sasa sikiliza, hii ndio iko sahihi sasa. Achana na ile ya nyuma uliotazama na kuangalia. Ni hivi, niko Texas. Baada ya Texas nitakwenda Dayton ama Ohio hali maarufu. Pale nitakuwa Dayton na itakuwa tarehe 17 na itakuwa tarehe 17 na 18. 17 na 18 nitakuwa Dayton. Baada ya Dayton nitakuwa naelekea Colorado. Colorado tutakuwa tarehe 24 na 25. Hizo siku zote ni siku za weekend. Baada ya Colorado nitakuwa naenda Kansas City, sehemu ya City ya Wichita. Wichita tutakuwa tarehe 1 hadi tarehe 2 Oktoba. Baada ya Kansas nitakuwa najielekeza Idaho, Boise, tarehe 8 mpaka tarehe 9 Boise, Idaho. Baada ya hapo nitakuwa ninaenda Arizona. Watu wa Arizona watanichukua Boise, Idaho, ambayo Arizona itakuwa tarehe 15 na 16. Arizona Phoenix ndipo tutakapokuwa Arizona Phoenix tarehe 15 na 16. Baada ya hapo tutakuwa tunakwenda North Dakota badala ya Wisconsin. Wisconsin tumecancel, Kentucky tumecancel. Kwa hiyo tutakuwa North Dakota. Tafadhali, itakuwa tarehe 22 na 23 North Dakota. Basi baada ya pale tutakuwa narudi Georgia kwa ajili ya kurudi Afrika. Hii ndio ratiba rasmi. Any inconvenience caused is deeply regretted. Bye bye. Kumbuka ibada zote zitakuwa 12 noon saa za mchana. Bye bye, bye bye wanangu, mbarikiwe.